Halmashauri ya wilaya ya Mkinga ina upungufu wa madarasa 13, lakini kwa sasa ujenzi unaendelea kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo shule ya sekondari Mkinga leo ambayo inajengewa madarasa matano.
Katika halmashauri ya wilaya Mkinga, tunapoelekea kwenda Januari 2022 ambapo wanafunzi wanatakiwa wote waanze kidato cha kwanza, tulikuwa na upungufu wa madarasa 13. Lakini kwa bahati nzuri tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba ametuwezesha kupata madarasa, jumla ya madarasa 52, ambapo tumepokea jumla ya fedha shilingi bilioni 1 na milioni 40 kwa kupitia mpango huu wa maendeleo na ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko namba 19. Mpango huu umetuwezesha kupata madarasa 52 yakiwemo madarasa 44 ya sekondari na madarasa 8 ya shule shikizi.
Ujenzi huo unakwenda sambamba na wananchi kujitolea nguvu zao, ambapo kwa kushirikiana na viongozi wilayani humo wamejumuika kwa pamoja katika zoezi la umwagaji wa zege.
Na hivi leo tunavyoamsha ari ya kufanya kazi kwa pamoja, maanake bado tunaendelea vita, kupigana vita ile ya kuondoa ujinga, kwa maana tukikamilisha madarasa yetu kwa wakati, wanafunzi wetu watapata elimu kwa wakati na walimu vile vile watapata mazingira mazuri ya kufundishia. Ndugu wananchi, hivi karibuni wananchi wengi wamekuwa na mwitikio mdogo katika kujitolea katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Wananchi wachache mno ndio huchangia nguvu kazi katika miradi ya maendeleo.
Baadhi ya wananchi nao wakazungumzia zoezi hilo.
Wananchi bado nguvu kazi yao wanaifikiria labda fedha tunazoingiziwa hapa zinatosha mambo yote bila kutoa mchango wao, lakini kwa ujio wa mkuu wa wilaya nafikiri wataielewa hii.
Kwanza tumshukuru rais wetu ambaye Mama Samia Suluhu ambaye sasa ameliona hili kuona kwamba watoto wengi wanapata shida, akalileta hili kwamba na nyinyi watu wa Mkinga mfurahie matunda ya Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo sisi kwanza tumshukuru rais na tuishukuru Tanzania kwa amani iliyopo na ushirikiano tulio nao.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.